It's never where you come from. It's about what you want to do.
Haya, sasa tuangazie kung kung kung. Haya, Mkenya Praxidis Anyango atalenga kumwangusha bondia wa Uganda wa kutoka kule Tanzania Flora Machera katika pigano la raundi 7 la uzani wa featherweight kilo 59 litakaloandaliwa Ijumaa katika ukumbi wa The Edge jijini Nairobi. Pigano hili ni kati ya 7 yatakayoshuhudia ama yatakayosubiriwa zaidi, huku kilele chake kikiwa pambano la raundi 10 kati ya bondia kutoka Demokrasia ya Kongo Lujen Bambam Botumbe akipambana na raia wa Uganda Kenneth Lukyamuzi katika uzani wa middleweight kilo 73 kuwania mkanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Pia nashukuru promoter Morris and Ultra Fitness Boxing Series pia kunipea hii chance kuonyesha umahiri wangu. Niko sawa, nimetrain. Kochi wangu Julius Odhiambo amenifundisha kila kitu, kila kitu yenye boxer anafaa kufanya nimefanya, kila kitu nimeshafanya. So kesho mimi siongei sana, nasikia alisema ya kwamba atanipiga na sekunde. Mimi sipigiki, mimi ni ule Mkenya ule lioness, sipigiki. Sasa sisi kama Wakenya hatupendi kuongea mdomo, tunapenda action. So kesho Wakenya wote waingie mapema saa 11 wakuwa wameshachukua viti. Juu time yangu ikifika, mi mambo yangu ni haraka haraka, nitamaliza haraka haraka na nikae chini, watu warudi nyumbani mapema, sitakalisha watu.
Maandalizi ni mazuri, namshukuru Mungu kwa hilo, maandalizi yamekuwa mazuri na nashukuru weight imekuwa vizuri kwa kweli. Hali ya hewa pia nayo ni nzuri, inaruhusu yani kufanya mchezo. Nachopenda kuambia sasa promoter Morris na SportPesa, naomba waendelee kuandaa mapambano mazuri kama haya yanayotokea, ili tuweze kuja kupambana, kujitafutia kipato.
Niko sawa, kila kitu niko sawa. Huyu jamaa nitachapa yeye mzuri. Vya anasema akuja hivyo vya anasema. Nitachapa yeye vizuri, akirudi kwa nyumba acha mambo ya boxing. Sijasema round, lakini ataacha before time ya mwisho ataacha. Nashukuru sana na Maurice Odera, US Boxing na SportPesa na chance ya kukuja kucheza hiyo game ya belts. Nashukuru sana, asante sana.
Hii fight itaisha kama round 4 hivyo. Sitaki kupigana na hii fight nini rounds mingi, round 3 hivyo 4, mkanda mimi nachukua Uganda.
Fourth round, eh?
Fourth round.
Belt inarudi Uganda.
Uganda, yeah. Uganda wanataka hiyo mkanda.
Eh.
Yeah.
Okay.
Number one, what inspired me is that we don't have enough quality professional boxing in Kenya. So for this to be possible, we need partners like SportPesa to sponsor the event, because without sponsors, UFS Boxing is not able to hold regular events. Why? Because holding professional boxing shows is a very expensive affair. From paying the boxers to their travel, to their accommodation, to setting up the venue. So what is necessary for it to be more consistent is to get more partners on board, and we are trying to do a good job so that after this show, people can see that boxing also has a space in the sports industry of Kenya.
Kwanza ningeshukuru mapromoters. Unajua sasa tuko na mapigano at least kila wiki. Unajua before ulikuwa unaweza kuona hata kama miezi 6 hakuna pigano, lakini sasa tuna mapigano every 2 weeks, tuna fights. Wasione kama boxing ni mchezo tu, lakini zamani ilikuwa mchezo namba 2 katika Kenya, na irudi katika ile hali yake.
Pale.